Wakaazi wa vijiji kadhaa vya eneobunge la Tinderet, kaunti ya Nandi, wanaililia serikali iwatengenezee barabara katika eneo hilo, wakihadithia mateso mengi kutokana na ubovu wake, wakati mwingi wakilazimika kubeba hata wagonjwa mgongoni ili kuwapeleka hospitalini na kutia majeneza mabegani wanapofiwa. Moses Waweru na taarifa hiyo.
Ni taswira ya kuvunja moyo, lakini kwa bahati mbaya ambayo imekuwa hali ya kawaida kwa wakazi wa eneo la Cherondo lililoko katika eneobunge la Tinderet, kaunti ya Nandi. Waombolezaji wakilazimika kubeba jeneza mikononi kwa zaidi ya kilomita 14 kwenda kumpumzisha mpendwa wao, sio kwa mapenzi yao, lakini kutokana na ubovu wa barabara ya Koisagat kuelekea Tereno. Licha ya utajiri mkubwa wa majani chai na hali nzuri ya anga, tope kali pamoja na mashimo makubwa barabarani yamezidi kiasi cha kutovumilika.
Kapkani dispensary ambayo imekwama kwa sababu ya kutopitika kwa barabara. Shule ya Uson ambayo vitu haingii, Uswet haingii pia. Alafu chini ya Kabirer hayo mambo yote haipitiki, haifanyiki kwa, hakuna kitu yenye inafanyika kwa njia.
Wenye anakuja tu anasema tunataka kura, tunakuja fanyia nyinyi barabara, tunakuja jenga mashule, na hiyo yote tujafanikiwa.
Linalowakera sana wakazi wa vijiji vinne vya Uson, Cherondo, Tereno na Kebirel ikiwa ni kuwapoteza wagonjwa barabarani kwa kushindwa kufika hospitalini kwa wakati.
Hata kina mama tunapotaka kujifungua ama mtu mwenye ako mgonjwa, tuko na shida kiasi. Sasa hatuna msaada tu kweli, tunaomba.
Ukiwa sasa na shida, sasa una mwelekeo yoyote, ingawa tu sasa mwelekeo ambao unaweza pelekwa ni machela tu, yani unawekwa tu kwa kunia. Hiyo ndio sasa ndio ambulance yetu.
Usafiri wa punda ukiwa ndio mbinu waliosalia nayo kusafirisha mazao yao na kwenda madukani.
Mtusaidie tukue na barabara kama watu wengine, tupitishie mambo yetu kama chakula, biashara na vitu vingine.
Moses Waweru, Runinga ya Citizen.